Kati ya Waislamu na Kristo, wakina nani wanaofundisha watoto zao maadili mazuri, mafundisho mazuri ya Mungu kanisani na msikitini? Tunaanza msikitini, ngoja niwapelekeni kwanza msikitini, waangalieni watoto hao.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Haya sasa, tumeona watoto wa Kiislamu msikitini wanasoma maandiko matakatifu ya Mungu kipindi wanaswali. Sasa twende kwa ndugu zetu wa Kristo, tunaangalia kanisani watoto zao nao wanawafundisha nini na wapeleka kanisani.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo Gatete, nachoka.
Kwa nini watoto wenu wasisome huko? Nauliza. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Sipendi. Hawajui. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza.
Haya sasa, wenye mmejionea msikitini watoto wanafundishwa kitu gani wafanye, na mmejionea kanisani watoto wanafundishwa kitu gani wafanye. Tukutane kwenye comment, comment ziwe fupi fupi, taratibu taratibu, tusije kukanyagana. Kati ya Islamu na Kristo, akina nani wanafundisha watoto zao mafundisho ya Mungu yaliyokuwa sahihi?